Yeye ni msaada, yeye ni wokovu, yeye ni tegemeo na kimbilio kwa wale wanaomkimbilia kwa haki na kweli. So karibuni wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu na ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni katika nyumba la baba yako ukapate kuwa uko free, au ukapate kufungua roho yako, ukafungue moyo wako ili Bwana akapate kusema na moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Siku ya kesho utakuwa kule sehemu za Mfute, sehemu za kule Machakos, utakuwa na ibada ya anointing na dedication ya wanahuduma mahali pale. So nawakaribisha wote pale Mvute. Kesho kuanzia saa 5 za asubuhi utakuwa pale na Mungu ataenda kutenda matendo makubwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
So wale watafika mahali pale watakuwa hewani ama utakuwa live kuanzia saa 5 katika ile ibada naelekea mahali pale mpaka saa 9 na itakuwa ni ibada ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Vile vile siku ya Tuesday inayokuja nitakuwa kule sehemu za Marwa kwa ibada ya ukombozi na uponyaji. Kuanzia mahali pale kuanzia mwendo wa saa 4 mpaka masaa 9 za jioni. So walioenda maeneo kule Salama, kule maeneo ya Marwa, na wakaribisha wote ile ibada ya siku ya Tuesday pale kwa kanisa letu la Forward Gospel and Healing Ministry yale maeneo ya Marwa, na Mungu ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo, manake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Vile vile siku ya Friday itakuwa na kesha kule kwa Bishop kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 10 za asubuhi. So vile vile nawakaribisha wote kwa mkesha siku ya Friday utakuwa kule kwa Bishop sehemu za Komaro, Forward Gospel Healing Ministry, kwa mahali pale Kangundo Road, opposite Super Love Gate C, kuanzia saa 4 tupate pale, na najua Mungu wa mbinguni ataenda kuachilia anga jipya na mbingu jipya na ataenda kuachilia mamlaka mapya katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ni ibada ile Roho ya Bwana atakuwa akitembea sana kwa ajili ya kufufua wanahuduma na zile vipawa ambazo ziko ndani yao, kwa ajili ya kufufua wale watumishi na zile huduma ziko ndani yao.
Amen.
So itakuwa ni ibada ya resurrection in the spirit, katika huduma, katika roho. Maana kanisa letu ni ya kiroho. Haleluya, ni ya kinabii na ni ya kitume mahali pale, na ni ya ukombozi, ni ya kueneza habari njema.
Amen.
So ukifika mahali pale siku ya Friday, huduma yako itakuwa naanza kupokea mamlaka mapya. Vipawa zako mahali pale zitaanza kufanya kazi upya. Haleluya. Na utakuwa neema jipya na mafuta mapya na kibali kipya kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So karibuni wote na Mungu wa mbinguni atawabariki pale Komarock saa 4 siku ya Friday za usiku mpaka saa 10 za asubuhi, na Mungu wa mbinguni atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Vile vile siku ya Sunday tuko hapa kuanzia saa 12 kwa ibada zetu za siku ya Sunday kuanzia saa 12 asubuhi mpaka masaa ya saa 8. So nakaribisha wote na Mungu wa mbinguni ataenda kuwabariki na ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na ibada ya siku ya Sunday nitakuwa nikifanya ibada ya kurengeshea watu baraka zao. Maana yake nikawa nikiomba mahali pale, nikawa nikielezewa watu wengi ni matajiri, lakini nyota zao za utajiri zilienda, nyota za baraka zilienda. Haleluya.
Amen.
Wakabaki mahali pale kama hawana kitu, wanafanya kazi lakini mahali pale wafanikiwi, wanapata pesa, zile pesa haziwasaidii, na zile pesa akipata haziwezi kutulia katika mikono yao. Wanapata utajiri mahali pale na wanaanza kutawanya. Shida inainuka tena, wanaanza kuuza ule utajiri tena. Haleluya.
Amen.
Sasa nikaomba Mungu akanisaidia, akanipa ile neema ili nikapate kuombea watu wakapokea hiyo nyota ya utajiri, nyota ya kumiliki katika baraka na katika neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. So ndio ile ibada itafanya hapa siku ya Sunday kuanzia saa 12 za asubuhi mpaka saa 8 za mchana. Kuja ukiwa umejiandaa na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akasema yeye ni ngome kwao wale wanaomtafuta. Katika kitabu cha Naumi 1 na mstari wa 7 na wa 8. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye msaada na yeye ndiye tegemeo, yeye ndiye kimbilio na yeye ndiye mtakatifu wa wale wanaomtafuta kwa haki na kweli. Yesu akaambia mwanamke Msamaria mahali pale, watakao mwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho Na katika kweli, maanake Mungu ni roho na Mungu ni kweli, na anatafuta wale wanaomwabudu katika roho, ili akapate kuwa msaada wao na akapate kuwa kimbilio lao, akapate kuondolea mizigo yote wanaobebeshwa na Ibilisi. Haleluya!
Amen.
Watakaomkimbilia Bwana wakapata kumwabudu kwa roho na haki na kweli, naye Mungu atakuwa mwema na atakuwa ngome kwao, atakuwa kimbilio na atakuwa tegemeo. Yeye atawaokoa na atawafungua na atawaweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeye atakuwa ngome kwao katika maombi yao, atakuwa ngome katika nyumba zao, atakuwa ngome katika ndoa zao, atakuwa ngome katika zile huduma ziko ndani yao. Yeye atakuwa ngome katika zile ndoa amewabariki nayo, atakuwa ngome katika zile kazi amewabarikia, aidha ni katika kazi za biashara ama ni katika kazi za kuajiriwa mahali pale. Wote watakaomkimbilia atakuwa ngome imara kwao, na wakati atakapokuwa kuwa ngome, ataenda kuangusha ngome zote ambazo zinapigana maisha yao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya, ambazo zinainua kinyume na kuwazuilia sio akafaulu na kufanikiwa ama kuona wokovu wa Bwana.
Amen.
Yeye atakuwa ni mwema, atakuwa ni mwaminifu, maanake ni ngome imara.
Ndio. Yes.
Yeye ndiye ngome imara.
Ndio.
Yesu akaambia Petero, kuanzia siku ya leo hautaitwa Petero tena, utaitwa mwamba, na juu ya huyo mwamba nitalijenga kanisa langu ambalo misingi ya kuzimu halitakuwa na uwezo wa kulitingisha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Msimu mahali pale ikiinuka mahali pale haitatingisha ile kanisa, wala mahali pale halitaliangusha.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Mungu anapokuwa ngome katika maisha yako, wakati Mungu anapokuwa ngome katika ndoa yako, anapokuwa ngome katika kazi ya mikono yako, hakuna mchawi mahali pale atakutingisha, hakuna mahali pale magonjwa yatakutingisha, laana mahali pale hazitakutingisha, umaskini mahali pale hautakutingisha, mambo ya dunia mahali pale haitatingisha imani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Utabaki mahali pale ukiwa umesimama, na utabaki mahali pale ukinawiri, utabaki mahali pale ukiendelea, utabaki mahali pale ukitangaza matendo ya Bwana, maanake Bwana atakuwa amekusaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na ndiposa akaambia nabii Naomi mahali pale, Bwana Yesu apewe sifa, akisha kuwa ngome katika maisha ya watakatifu wake.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Akisha kuwa ngome katika nyumba zao, katika familia zao, nao wale wanyajeshi walikuwa wakiwafuatilia, wale maadui walikuwa wakiwapiga vita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia mtumishi wa Bwana ataenda kuangusha, ataenda kuwamoromosha na kuwavunjavunja na kuwateketeza, wataenda kuwa makapi chini ya miguu yao, maanake Mungu atakuwa ni ngome ya wokovu kwao.
Yes. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
1:7 na 8.
Bwana ni mwema,
Kitabu cha Naumi mstari wa kifungu cha kwanza na ni mstari wa 7 na ni mstari wa 8. Mistari miwili tu peke yake, na itakuwa baraka katika maisha yako siku ya leo. Nimeanza kusema Bwana ni mwema.
ni ngome siku ya taabu,
Bwana ni mwema na ni ngome siku ya taabu.
naye huwajua hao wamkimbiliao.
Naye Mungu anawajua wale wanaomkimbilia.
Lakini kwa gharika ifurikayo atakomesha
Lakini kwa gharika inayofurika atawakomesha kabisa pahali pake,
kabisa mahali pake, na kuwafuatia adui zake hata gizani, hata gizani.
na kuwafuatia adui zako hata kule gizani. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akazungumza na wana wa Israeli kupitia kwa nabii wake Naumu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomkimbilia, wale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Ndio. Yes.
Methali 8:18 ama 17 ikasema Mungu anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa mioyo yao wote watamuona, na baada ya kumuona ataenda kuwabariki.
Mm. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ataenda kuwarithisha utajiri wake ambao ni utajiri wa kudumu milele na milele, wale wanaompenda, wale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Ndio.
Na ndiposa Naomi akasema Bwana ni mwema kwa wale wote wanaomtafuta Bwana kwa roho na haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye atakuwa ngome kwa wakati wa taabu, atakuwa ngome wakati wa magonjwa, atakuwa ngome wakati wa dhiki, atakuwa ngome wakati mahali pale kutakuwa na masumbuko, wakati kutakuwa na umasikini, wakati kutakuwa na laana, wakati kutakuwa na kuonewa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye atakuwa pale ili akapate kuwasaidia, ili akapate kuwaokoa, ili akapate kuwatetea, ili akapate kuwapigania, ili akapate kuwasaidia, ili akapate kuwaendesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hivyo mahali pale akasema gharika lake itakuwa kama moto, kama maji mahali pale inayofurika.
Yes. Ndio.
Tukaambia wakati wa siku ya Sunday mahali pale wale wa Misri waliofuatilia Waisraeli, haleluya, wakati Mungu mahali pale aliwafangia katikati ya bahari ya Shamu, katikati ya bahari ya Damu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo anasema anaenda kuwafuatilia wote wanaokuchukia, wote mahali pale wanaokuonea wivu, wanaokuonea chuki, wote mahali pale wanaopigana baraka zako, wanapigana mahali pale na moyo wako, wanaopigana na nyumba lako, wanaopigana mahali pale na matarajio ya moyo wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema anaenda kuwafuatia Anaenda kuwapangia mahali pale katika giza.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili akapate kuondoa katika anga yako, ili akapate kuondoa katika nyumba lako, akapate kuondoa katika njia zako, akapate kuondoa katika utajiri wako, ili ukapate kuongezeka na ukapate kunenepa, ili ukapate kuenda kumiliki katika miliki zako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na maana yake siku ya leo mahali pale umemkaza kumtafuta Bwana.
Ndio.
Naomba Bwana akapate kuwa ngome katika maisha yako. Na wakati anapoenda kuwa ngome siku ya leo, akapate kuondoa kila magonjwa yanayokutesa, akapate kuondoa laana zinazokutesa, akapate kuondoa masumbuko na mateseko, akapate kuondoa kila umasikini, akapate kuteta nao wanaoteta na maisha yako, wanaokupiga vita mahali pale, pigana wao wote mahali pale wanaokuonea wivu, Bwana akapate kuonea wivu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akapate kuondoa katika anga yako, akapate kuondoa katika njia yako, akapate kuondoa katika utajiri wako, ili ukapate kusimama na ukapate kunawiri na ukapate kumiliki katika miliki zako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amesema yeye ni mwema kwa wale wanaompenda, wale wanaomtafuta, wanaomkimbilia.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa ngome kwa wakati wa taabu, wakati wa shida mahali pale.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akawa ngome katika maishani mwako.
Ndio.
Bwana akawa ngome katika ndoa yako.
Yes.
Mungu akawa ngome kwa kazi ya mikono lako.
Ndio.
Mungu akawa ngome katika biashara yako.
Yes.
Mungu akawa ngome kwa watoto wako.
Ndio.
Mungu akawa ngome katika ndoa yako.
Amen.
Mungu akawa ngome katika maombi yako.
Amen.
Mungu akawa ngome katika huduma yako.
Amen.
Mungu akapata kuwa ngome katika kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ili akapata kulisaidia, likapata kusimama, likapata kunawiri, likapata kuendelea.
Amen.
Na wote mahali pale wanaolifuatilia, Bwana akapata kuwapangia, Bwana akapata kuwaondoa na akapata kuwatokomeza katikati ya bahari ya kifo na mauti.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 8 amesema atawatokotomeza katika giza nene. Haleluya.
Amen.
Ataenda kuangamizia katikati ya giza. Mahali pale kutakuwa na giza nene, kutakuwa na giza totoro. Haleluya.
Amen.
Yesu, Mungu akaambia, msoma hii mstari wa 8 alafu urudi katika Isaia 61, 60 mstari wa pili.
Lakini kwa gharika ifurikayo
Lakini kwa gharika inayofurika atapakomesha kabisa mahali pake na kufuatia adui zake kule gizani.
atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani.
Haleluya.
Amen.
Kwa gharika lake kubwa Mungu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Sema siku ya leo akakomesha magonjwa, akakomesha umasikini, akakomesha laana, akakomesha visirani, akakomesha madeni katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo akakomesha magonjwa, akakomesha umaskini, akakomesha laana, akakomesha kisirani, akakomesha madeni katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na amesema ataanza kuyatokotomeza katikati ya giza nene.
Amen.
Mahali pale hawatainuka tena wala kuonekana tena.
Amen. Amen.
Akaambia Musa wakati ya siku ya Sunday mahali pale, nyosha mkono kuelekea mbinguni, ili akapata kujaza taifa la Misri mahali pale na giza, wasije mahali pale wakaonana tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakae maisha ya kupapasa papasa. Ili akasema ataanza kuwakomesha katikati ya giza, wasije mahali pale wakainuka tena katikati ya giza nene, katikati ya bahari ya Shamu.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Ataanza kuwakomesha mahali pale katikati ya nguvu za giza.
Amen.
Haleluya. Kule kuzimu mahali pale hawatatoka tena, hawatainuka tena mahali pale kutesa maisha yako, ama kutesa nyumba lako, ama kutesa mwili wako, ama kutesa afya yako.
Amen. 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 Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake atakuwa ni ngome imara.
Amen.
Haleluya. Yeye atakuwa ni ngome.
Amen.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa wala kuwa na hofu.
Amen. Amen.
Wewe zidi kumtegemea Bwana na kumtafuta Bwana, na ukazidi kumpenda Bwana usiku na hata mchana, naye Bwana atakuwa mwema katika maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana atakuwa mwema katika maono yako.
Amen.
Yeye atakuwa ni mwema katika nyumba lako, na nyumba lako mahali pale italia tena.
Amen. Amen.
Maanake hiyo roho ya kilio anaenda kuikomesha kule kuzimuni, haitainuka tena wala kuonekana tena, na mahali pale ataachilia furaha, na ile furaha itakuwa ni ya milele.
Amen. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ameambia Isaia sasa, inuka na ukaangaze, maanake nuru ya Bwana imeshuka juu yako.
Yes. Amen.
Haleluya. Na mwanga wa Bwana ukimulikia mahali pale, licha ya kuwa mahali pale kutakuwa na giza, ile giza mahali pale haitakufunika, haitafunika mataifa, lakini wewe mahali pale utakuwa na nuru, maanake nuru ya Bwana iko ndani yako.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Maana tazama, giza litafunika maadui zako,
giza kuu litazifunika kabila za watu,
na giza nene itafunika mahangaiko na mateseko na tauni inayofunga maisha yako.
bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bali Bwana atakusukia wewe, na wokovu wa Jehova utaonekana juu yako. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
May the salvation of our Lord Jesus Christ be upon you.
Amen.
Wokovu wa Bwana ukawa juu ya nyumba lako.
Amen.
Wokovu wa Bwana ukawa juu ya kazi ya mikono yako.
Amen.
Wokovu wa Bwana kwa watoto wako.
Amen.
Wokovu wa Bwana katika ndoa yako, kwa ajili ya mume wako.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya mke wako.
Amen.
Kwa ajili ya wazazi wako.
Amen.
I declare the salvation of our Lord Jesus Christ to be upon that family.
Yes. Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nayo roho ya giza ikapata kuondoka.
Ndio.
Na ikapata kuwafunika maadui zako.
Amen.
Milele na milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Lakini wewe na nyumba lako Mungu akufanya ukapata kuangaza.
Amen.
Na ukapata kuwa na nuru ya milele na milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema yeyote anayemfuata mahali pale hataenda gizani kamwe.
Ndio.
Maanake nuru yake itamwangazia.
Yes.
Maanake Yesu ni nuru.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio mwenzako, Yesu ni nuru.
Yesu ni nuru na atakuangazia.
Na atakuangazia. Hakuna giza kwa maisha yako.
Hakuna giza kwa maisha yako.
Mwambie hakuna magonjwa kwa maisha yako.
Hakuna magonjwa kwa maisha yako.
Mwambie hakuna laana kwa maisha yako.
Hakuna laana kwa maisha yako.
Mwambie hakuna kifo na mauti.
Hakuna kifo na mauti.
Maanake ataangaza.
Manake ataangaza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na ndiposa amemalizia na kusema katika kitabu cha Methali 8:17, yeye anawapenda wale wanampenda, wale wanaomtafuta kwa bidii, naye atawaridhisha mali, atawaridhisha utajiri. He will give them the power to inherit in his utajiri.
Amen.
Nawapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanaonipenda na wale wanaonitafuta kwa bidii, vile umekuja kumtafuta Bwana.
wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Haleluya.
Amen.
Vile umekataa nyumba lako, umekataa kwenda kwa shughuli zako, ukasema siku ya leo nitaenda kumtafuta Jehova. Yeye anasema siku ya leo anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Baba anakupenda.
Baba anakupenda.
Ambia mwenzako Baba atakupenda.
Baba anakupenda.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naye ataanza kuonekana katika maisha yako.
Naye ataenda kuonekana katika maisha yako.
Na useme Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Wale wanaomtafuta kwa bidii. Yeye amesema ameachilia neema wakapata kumuona.
Amen.
Yeye atajidhihirisha katika maisha yao.
Amen.
When you will pray, you will be there to be seen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama utaombea kazi hiyo kazi ataonekana.
Amen.
Kama ni ndoa ataonekana katika ndoa yako.
Amen.
Kama ni kwa ajili ya watoto ataenda kuonekana.
Amen.
Kwa ajili ya huduma yako ataenda kuonekana.
Amen.
Na kwa ajili ya mali yako ataenda kuonekana.
Amen.
Mstari wa 18 akasema ili niwaridhishe.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima zio wa Jehova.
Naam.
Naam.
Utajiri udumuo na haki na haki pia.
Utajiri unaodumu na haki pia. Nasema Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anasema atawaridhisha roho ya utajiri.
Ndio.
Maanake utajiri na haki na kweli ziko kwake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is the source of the rich. Eh?
Wealth.
Source of wealth. He is the source of wealth and is the giver of that power which makes people to be rich.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeye ndiye anayepeana uwezo na nguvu kwa kufanya watu kuwa matajiri.
Amen.
Watu wakapata kuwa na pesa, wakapata kuwa na mali, wakapata kuwa na baraka.
Amen. Amen. Amen.
Sasa nasema ule utajiri ataenda kuwaridhisha wale wanaompenda, wale wanaomtafuta kwa bidii na kwa haki na kweli, na katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yeye atakuwa pale akapata kuwaridhisha baraka zake, akapata kuwapa urithi katika utajiri wake, katika uzima wake, na katika afya yake, na katika mema yake.
Amen. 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 Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na ikapata kuwa sehemu ya maisha yako siku ya leo.
Amen.
Unaona kutoka mahali hapa, ukapata kutoka na uwezo wa utajiri.
Ndio. Amen.
Ukapata kutoka na uwezo wa utajiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A new power and a new anointing.
Amen.
Are in your blessings.
Amen.
In your house.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In that place of work.
Amen.
Mahali pale unafanyia kazi.
Ndio.
Bwana akaachilia uwezo mpya ambao ni uwezo wa kutengeneza utajiri.
Amen. Amen.
Uwezo mahali pale wa kupokea pesa.
Amen.
Uwezo mahali pale wa kuwa na afya.
Amen.
Uwezo mahali pale wa kuwa na uzima.
Amen.
Uwezo mahali pale wa kupokea mema ya Bwana.
Amen.
Wa kupokea baraka za Bwana.
Amen.
Watu wakuje mahali pale wa kubariki.
Amen.
Wakuletee utajiri.
Amen.
Wakuletee pesa.
Amen.
Wakuletee mali.
Amen.
Wakuletee vitu vizuri.
Amen.
Wakuletee habari njema.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake umekwisha kumpenda Bwana.
Amen.
Na yeye anasema anakupenda.
Amen.
Na amesema ni mwema kwa wale mahali pale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Amen. Na kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakuwa ni ngome kwao.
Amen.
Ngome wakati wa taabu.
Amen.
Ngome wakati wa shida.
Amen.
Wakati wa magonjwa.
Ndio.
Wakati kuna kilio atakuwa ni ngome yao.
Amen.
Ili akapata kuwapa nguvu na akapata kuwapa uwezo wa kusimama na kusonga na mbele.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo katika watakatifu wa Bwana mahali pale hakuna kilio na hakuna maombolezo.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali pale kufika mwisho.
Ndio.
Kunakuwa na hali ya kuimba hosana hosana na utukufu wa Bwana.
Wa Bwana.
Maanake umekwisha kutawala watakatifu na wateule kwa Mwenyezi Mungu, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So ukienda kutoka siku ya leo, toka ukijua Bwana ni ngome yako na Bwana ni nuru ya maisha yako.
Amen. Amen.
Hakuna siku mahali pale giza atakuweza.
Amen.
Hakuna siku mahali pale magonjwa yatakuweza.
Amen.
Hakuna siku mahali pale laana zitakukalia.
Amen.
Hakuna siku mahali pale maadui yatakufanya ukose usingizi.
Amen.
Nilikwambia siku ya Sunday utapita katikati yao.
Ndio.
Lakini mahali pale hawatakuona.
Yes.
Wale wa Misri mahali pale hawakuonana.
Ndio.
Walikaa maisha ya kupapasa papasa.
Muda siku 3.
Ndio.
Lakini Waisraeli walikuwa na nuru katika anga zao.
Amen.
Ama katika kambi zao.
Amen.
Walikaa mahali pale wakifanya kazi kama kawaida.
Amen.
Walikaa mahali pale wakifanya kama kawaida kwa siku 3.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale hakukuwa na kufika mwisho katika nyumba za Waisraeli.
Amen.
Na hivyo ndivyo atangaza siku ya leo.
Amen.
Bwana akaachilie nuru katika nyumba lako na katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Giza mahali pale kapata kuondoka.
Amen.
Na ukapata utaelekea ushindi wa Bwana.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Naomba kumalizia na Methali Yeremia 17 mstari wa 7. Nitaja tu kutaja tu nikitoka pale, ni kwa wale wanaomtegemea na kumkimbilia Bwana, wale wanafanya Bwana kuwa kimbilio lao ama kuwa tegemeo lao, wakakataa kutegemea mwanadamu kama wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema watakuwa kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Mti ule mahali pale ulikuwa na matunda wakati wa hiari, na majani yake ni mabichi kila wakati.
Amen.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Anabarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini na ni tegemeo la moyo wake.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Blessed is the man who is hope and trust is in the Lord is God.
Amen.
Eh? Am I good in English? Eh? Blessed is the man who is hope and trust is in his Lord Jesus Christ. Yule mtu anamtumainia na anamtegemea Bwana Mungu wake. That is the person who is blessed.
Amen.
Eh?
Amen.
Ndiye ameshabarikiwa.
Amebarikiwa.
Ndiye ameshabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Na sio ni mmoja wale wamebarikiwa.
Amen.
Maana yake hujategemea mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hujatumainia mwanadamu.
Amen.
Umekuja utafuta uso wa Mungu.
Amen.
Hivyo umeingia mahali hapa.
Ndio.
Naye Bwana akubariki.
Amen.
Bwana abariki nyumba lako.
Amen.
Abariki kazi na mikono lako.
Amen.
Bwana abariki watoto wako.
Amen.
Bwana abariki huduma yako.
Amen.
Bwana abariki hiyo familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi mahali pale wakaona nuru kupitia kwako.
Amen.
Wakimbilia wako mahali pale.
Amen.
Wakasema hakika Bwana anaokoa.
Amen.
Hakika Bwana anaponya.
Amen.
Hakika Mungu mahali pale anainua wateule wake.
Amen.
Hakika Mungu mahali pale anawapigania.
Amen.
Hakika Mungu mahali pale ni mwokozi.
Amen.
Ni wokovu mahali pale.
Amen.
Kwa watakatifu wake.
Amen.
Maana katika nyumba lako utakuwa na nuru.
Ndio. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Katika nyumba lako utakuwa na baraka.
Amen.
Utakuwa na amani.
Amen.
Utakuwa na uzima.
Amen.
Na kutakuwa na uzima.
Amen.
Ambao ni uzima wa milele.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Waliotegemea watarejea mahali pale wapate kulia.
Ndio.
Wao watalia katika nyumba zao.
Amen.
Waliotegemea mahali pale wakapata kukopa.
Yes.
Watakopa kwa wao wenyewe.
Amen.
Wewe mahali pale utakopa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walitarajia mahali pale ndoa yako ishe.
Ndio.
Ndoa sasa ikapate kuisha.
Yes.
Walitarajia mahali pale wapate kuwa mtu wa kuhangaika maskini.
Ndio.
Ule maskini mahali pale katika nyumba zao.
Amen.
Lakini katika nyumba lako utakuwa na utajiri.
Ndio. Amen.
Utakuwa na mali, utakuwa na baraka, utakuwa na uzima, na utakuwa na amani.
Amen. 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 Amen.
Tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So kwa haya machache Mungu awabariki.
Amen.
Na akapate kuwatendea mema.
Amen.
Na akapate kuwainua.
Amen.
Tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
So siku ya Sunday njoo hapa asubuhi.
Amen.
Nitakuunganisha na hiyo roho inayoleta hiyo utajiri.
Amen. Amen.
Hiyo roho inayoleta amani.
Amen.
Hiyo roho inayoleta uponyaji.
Amen.
Hiyo roho mahali pale inayobariki wateule wa Bwana.
Amen.
I will connect you with that spirit.
Amen.
And your life will never be the same again.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo siku ya Sunday kuja ukiwa prepared.
Amen.
Na hiyo neno mahali pale itakubeba.
Amen.
Na ikishakubeba mahali pale hautakaa maisha ya kulia tena.
Amen.
Utakaa maisha ya kukopesha, sio kukopa kopa kila wakati.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will be the giver.
Amen.
Utakuwa tu unakopesha na wewe mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They will be coming to you.
Amen.
So that they can cope up from you.
Amen.
So that you can help them.
Amen.
So that you can show them the way.
Amen.
So that you can bless them.
Amen.
So that mahali pale you can lift their spirits.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, I want to know English because very soon and soon I'm fukering the boundaries.
Amen.
Fukering the Fukering the
The borders.
Up countries.
Up country. I will be going to up country so that I can bring break and good news.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa huyu mpaki na kina Irina na kina Hana.
Amen.
Wakihubiri huko.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na watengenezea foundation ili wasiyumbe yumbe na kuhangaika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And me, I will go. Huh? So that I can. Huh? Eh? Take
Bring good news.
Eh? Take I will be I not bring, I will take the good news to the nations. Eh?
Up countries.
Eh? Up Kule up countries.
Up countries. Yes.
So pray for that door to open.
Amen.
So that we can start now going to preach the good news to all over the country, all over the nation.
Amen.
Kwa watu wa mataifa wakapata kupokea habari njema.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hiyo ndio kazi ya mitume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mitume wakaangi mahali pamoja, walienda kila kona katika ulimwengu wakipeleka habari njema.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wachungaji wakakaa katika madhabahu ili wakapata kuchunga kanisa la Mungu. So wachungaji watakuwa hapo wakichunga.
Amen.
Mimi nitakuwa nikienda kupeleka habari njema.
Amen. Njema.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema na nguvu, Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Imeshatendeka hivi.
Amen.
That grace is upon you.
Amen.
As well is upon me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema inuka na Na kwa nuru ya Bwana imekusukia.
Na uangaze. Kushukia.
Ikishashuka juu yako mahali pale, huwezi kaa mahali pamoja tena.
Amen.
Mpaka utainuka na utaanza kuangaza.
Amen.
Na utaangaza mahali ulikuwa umeketi.
Ndio.
Utaanza kuangaza kwa mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amesema mtu akiwakisha taa hawezi weka chini ya kitanda ama chini ya meza.
Ndio. Kisha.
Haleluya.
Amen.
Ile taa mahali pale akiwakisha hawezi weka huko, ataweka wapi?
Juu.
Juu ya meza. Ili walio kule mbali wakapata kuona nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakapata kujia nuru yake ambayo ndio uzima.
Amen. Amen.
Tunasema neema ikawabebe na utukufu wa Bwana ukawavike.
Amen. Amen.
Tangu sasa mpaka milele na milele.
Amen.
Kwa hivyo tukutane siku ya kesho kule Mfuti.
Amen.
Kuanzia saa 5.
Amen.
Wewe unaenda tupatana mmoja pale Fedha.
Amen.
Pale Fedha kuanzia saa 3 asubuhi.
Amen.
Nitakuwa pale.
Amen.
Nikitaka kuenda na wewe.
Amen.
Na mimi singojeangi watu. Hallelujah.
Amen.
So when you come after 9, we pass tupote tufuate kwa mbele. Ukifika Machakos kuna tukutuku ziko hapo za Mfuti. Ni 50. Waambie kushukisha pale Mfuti. Mfuti Boys High School. Hapo hapo si hapo town ni kwa Mfuti mahali pale. Utasikia sauti yangu ni kubwa. Ikifika ndulu hapo.
Amen.
Hautapotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu atakubariki.
Amen.
Vile vile wale wanataka kunipeleka kule Marwa siku ya Tuesday. Bado nafasi iko imefunguliwa.
Amen.
Haijafungwa.
Amen.
Lakini tutatoka mapema hiyo siku. Masalama ni mbali, si kama hapa Mfuti.
Amen.
We can come here from saa 3 tufike kule saa 4 kuhubiri. Haleluya.
Amen.
So atakana kule Marwa siku ya Tuesday. Tutatoka saa 1 huko ili saa 3 tupate huko.
Amen. Amen.
Tukioshaosha kanisa, tukioshaosha compound
Amen. Amen.
ili Mungu mahali pale akaonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliambia Hagai, the second glory of this house will be very big than the first glory. It will be the Shekinah glory because it will attract all the nations.
Glory. Amen.
Ule wakati ulikuwa tu ni kwa ile Israeli peke yake, hiyo kakundi peke yake. Lakini when the second glory came, it attracted the nations to come to that house so that they can worship the Lord in the truth and spirit.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika roho, katika kweli na katika kweli.
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
So mtanipeleka mahali pale siku ya Tuesday na Mungu atawabariki na Mungu atawatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na yale malaika Bwana ameshatangulia na ameshatenda njia mahali pale.
Amen. Amen.
So usiende ukiwa na hofu.
Amen.
Enda mahali pale ukiwa na ujasiri.
Amen.
Vile vile utakuwa live hiyo siku ya Tuesday kule Marwa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
So karibuni sana.
Amen.
Mungu atawabariki.
Amen.
Mungu atatenda mema. Shalom shalom. Na Bwana ikapate kuwatosha.